Bwana, 2020 Agosti 28, moja kati ya star maarufu sana ambaye anafahamika kwa movie nyingi sana ambazo amezicheza, lakini pia mpaka sasa hivi title lake linazidi kusomeka na amefanya vitu vingi sana kwenye tasnia ya movie. Hapa namzungumzia Black Panther almaarufu kama Chadwick Boseman ambaye alifariki tarehe 28 Agosti 20 kutokana na saratani ya utumbo mpana. Lakini pia alikuwa anatumikia katika ulimwengu wa sinema wa Marvel Cinematic Universe, ambaye alifanya kazi yake kama nafasi ya Wakanda, lakini pia iliplay part yake vizuri kinomanoma mpaka watu wakamkubali kama mshikaji fulani mwenye asili ya Kiafrika, lakini alikuwa na play part kinomanoma, na mpaka sasa hivi nafasi yake anao na watu wengi sana wanamkumbuka na wanafikiri kwamba pengo lake itakuwa ni ngumu sana kuzibwa kwa sababu vitu alivyovifanya kwenye movie ambazo amezifanya katika Marvel ni nyingi, ni kali sana na zimeenda au zimechukua headline na zimeingiza mapato makubwa sana kwenye Marvel. Sasa kuna movie ambazo amezifanya na ilizicheza zikawa kali kama Black Panther, na ni moja pia movie ambazo zimempa umaarufu kinomanoma na watu kumfahamu zaidi zaidi kwa zaidi. Kuna movie inaitwa Captain America Civil War ambayo iliachiwa 2016. Alionekana kwa mara ya kwanza kama T'Challa ama Black Panther, ambayo pia ni moja kati ya movie ambayo ilimpa mafanikio makubwa sana na watu kumuona kwamba huyu mshikaji anaweza akafaa kuwa Black Panther na kujitegemea, na tukamtengenezea movie yake asimame kama yeye star wa film. So movie ya pili inaitwa Black Panther ambayo ilireduce 2018. Alikuwa mhusika mkuu wa nyota ya filamu akicheza kama mfalme au mlinzi wa Wakanda, sijui umeelewa bana. So namba 3 pia movie inaitwa Avenger, moja kati ya movie ambao watu wengi pia wanaifuatilia na wanafahamu pia series za Avenger. Au so bana, Infinity War iliachia 2018. So Black Panther ilishiriki kama mfalme wa Wakanda na alisaidia pia Avenger katika vita dhidi ya Thanos. Sijui umenisoma. Lakini pia Avenger ya 2019 alirudi baada ya Blip wakati Thomas alipofuta nusu ya viumbe hai na akashiriki kama na katikati ya vita ya mwisho. So hizi zote ambazo nakutajia ni movie ambazo imeshiriki Black Panther Wakanda, au sio bana? So ni moja pia movie ambazo zimempa pia jina na umaarufu na kufanya vitu vingi sana kwenye tasnia ya sinema katika Marvel Cinematic, ambazo sasa hivi pia zinatajwa kama historia. Lakini pia nafasi yake katika sinema au katika movie, alicheza nafasi nyingi sana kama mfalme wa Wakanda, lakini pia alikuwa anashika nafasi au mshika nafasi ya Wakanda, mlinzi wa taifa katika zile tamthilia yake. Sasa nimekupitishia hivi ili nikupe story ambazo sasa hivi zinaibuka kupitia mitandao ya kijamii. Moja kati ya star pia maarufu lakini pia ni mwanamitindo anaitwa Damsel Idris, ambaye hivi karibuni imeingia kwenye list ya trendings na watu. Moja kati ya interview ambayo ilikuwa anaulizwa kwamba ikitokea Marvel wakaikupa nafasi ya kuact au ya kuigiza kama Wakanda Forever utakubali? So Idris akasema hana noma, kikubwa Marvel wakiwa tayari, mimi na uwezo wa kuigiza nafasi ya Wakanda. So majibu yake ilikuwa ni moja ya majibu yake ilikuwa ni sababu ya watu kujua tayari jamaa yuko aware na yuko vizuri zaidi, anaweza hata akaingia kwenye nafasi ya Wakanda na hana shida. Siku zijazo au hivi karibuni usitutegemee kumuona Idris Damsel akiigiza au akichukua nafasi ya Wakanda katika series za Marvel, lakini pia katika series za zinazoendelea Marvel, Black Panther ambazo alikuwa anashiriki. Swali ni kwamba je, anaweza kukava nafasi ya Wakanda au anaweza akazingua kwenye hii nafasi ambayo Wakanda alikuwa anaicheza kipindi cha nyuma? Angusha maoni yako hapo kwenye Bongo Plus TV. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo, again nothing more.